Bwana jamani, nilikuwa najiuliza eti kama zamani tunakumbuka kulikuwa kuna vile vidonge vile unatia katika begi vinaua mende na ukitoa nguo inakuwa inanukia. Sasa hivi vile vidonge ndo vile vinavyowekwa chooni kwenye mabaa au ni vipi? Maana kwenye mabegi sivioni, lakini kienda kwenye mabaa na vikuta, si ndio hivyo hivyo? Watu wamejiongeza, wameupgrade. Hebu nisaidieni, zamani na sasa hivi vile vidonge vimepotelea wapi? Ilikuwa vinakaga kwenye mabegi makubwa yale ya Dubai.
Siku nyingine tena tunakutana hapa hapa ndani ya Esta TV ambapo tunakuletea historia mbalimbali. Na leo tutakuletea historia ya msanii mwigizaji wa comedian, si mwingine huyu ni Mkojani, ambaye leo tutakuwa naye moja kwa moja na tutaweza kufahamu historia yake kwa ujumla au kwa undani zaidi. Najua wengi ni mashabiki wake, lakini nje ya wale ambao sio mashabiki pia wataweza kufahamu kila kitu kuhusiana na Mkojani. Leo tutakuwa naye moja kwa moja akituelezea historia yake, maisha yake, sanaa, familia, tuzo na mengine kadha wa kadha. Na si mwingine utakuwa nami Banya leo wa hapa hapa Esta TV, ambao nikiwa na kusogezea historia kamili ya Mkojani. Pia ni msanii wa vichekesho na pia ni mwigizaji wa tamthilia au movie. Ni msanii wa nyimbo ambaye anaimba na kutunga, ni mchekeshaji wa stand up comedy. Kwanza tungependa kujua jina lako kamili hasa ni nani, pamoja na asili yako kwa ujumla kwako Mkojani.
Kwa majina mi naitwa Abdalla Mohamed Nzunda. Mkojani lilitokana na movie, nilikuwa nafanya movie ilikuwa inaitwa Mkojani. Baada ya hapo ndo nikatumia hilo jina la Mkojani. Kipindi hicho movie ilifanya vizuri sana na nikaona ni kitu ambacho watu wamekipenda, kwa hiyo nikaamua nipite nalo hilo jina.
Kwenye familia mko watoto wangapi na wewe ni mtoto wangapi?
Kwenye familia mi ni mtoto wa tatu katika watoto watano.
Kwenu kuna mtu mwenye kipaji cha mziki au uigizaji au uimbaji?
Kwetu hakukuwahi kuwa na msanii hata mmoja, upande wa baba wala wa mama, ni mimi tu ndo niliingia katika mambo ya sanaa, na haikuwa rahisi kwa familia kunielewa, lakini nashukuru Mungu, sasa hivi familia inanielewa, na sasa hivi ndo kumeanza kuwa na wasanii. Hata mtu akitaka kufanya usanii katika familia yetu inakuwa rahisi familia kumkubali, kwa sababu mimi nimewaonyesha njia. Kwa hiyo kwenye familia mimi ndo nilikuwa msanii peke yangu.
Tungeweza kufahamu elimu yako ilianzia wapi na una mpango gani wa kuiendeleza kwenye level gani au fani gani?
Na kwenye elimu sikusoma sana, ni kawaida tu, ni mambo ya shule ya msingi, sikufika huko mbali.
Sanaa yako ulianzaje kwa mara yako ya kwanza?
Kwa mara ya kwanza ucheshi ucheshi maskani na nini, ndo nikaja nikajigundua kuwa nina kipaji cha kuchekesha. Baada ya hapo sanaa yangu nikawa nachekesha barabarani na vaa matumbo. Tulikuwa tuko wawili zamani, tulikuwa tukiitwa Kipupwe na Kiangazi, tunavaa masizi, tunapita mitaani kuchekesha. Baada ya hapo ndo nikaja nikaingia kwenye mambo ya sinema, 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 ndo mpaka hivi hapa nilipofika. Idea ya kuchekesha ni kitu ambacho toka niko mdogo nilikuwa ni mtu ambaye napenda watu wacheke. Yani nilikuwa mtu ambaye niko na vituko vituko. Mama ananihadisia kwamba hata nikipandishwa kwenye gari, yani mama anaweza kama amenipakata hivi nikajikuta nimezurura gari zima, yani nitamchekesha huyu wa nyuma, hata nichukua, akinichukua namchezea huyu mwingine mpaka nazunguka gari zima. Kwa hiyo mama ameniambia toka niko mdogo nilikuwa ni mtu ambaye niko na vituko na nilikuwa napendwa toka utotoni. Kwa hiyo mpaka natia akili nakumbuka ni hivyo, mimi ni mtu wa utani utani na nini. Kwa hiyo kuna mtu mmoja akaniambia una kipaji cha kuchekesha. Nilikuwa sijaelewa yani anamaanisha nini. Akaniambia hasa hata ukikaa maskani watu wanacheka na nini hivi na hivi. Basi hapo ndo nikaanza kuona kumbe mimi nina kipaji cha kuchekesha. Nikaanza kufuatilia wachekeshaji kina Mzee Majuto, Mzee Matata, Mzee Small Wangaba. Ndo nikaona kumbe wachekeshaji wanakuwa hivi. Kwa hiyo hapo safari yangu ikawa imeanzia hapo.
Je, una movie ngapi mpaka sasa ulizoshiriki au ulizoshirikishwa?
Movie ambazo nimecheza sizikumbuki kwa sababu nimecheza movie nyingi sana. Tofauti ujue na Tanzania na Ulaya, wenzetu wazungu wanakumbuka. Mimi nimecheza movie nyingi sana sana. Yaani hata ukiniambia ni ngapi siwezi kuzikumbuka kwa sababu toka miaka hiyo tunashuti tu mpaka leo tunashuti tu, sizikumbuki ndugu yangu.
Pia tungependa kufahamu vipi kuhusu familia, umeoa au una watoto wangapi?
Oa, nina watoto watatu, Mmoja anaitwa Masudi, mmoja anaitwa Nasri, mwingine ni wa kike mdogo kabisa anaitwa Chituntu. Niko kwenye familia ya ndoa kabisa.
Mbali na comedian, kitu gani kingine unafanya kwenye sanaa? Na je, mbali na sanaa ni kitu gani kingine una hobi nacho au ni fani gani ulionayo pia?
Mbali na sanaa, kitu kingine ambacho nakifanya ni maisha ya kawaida, ni mwekezaji kwenye vitu tofauti tofauti vingi nafanya, lakini sanaa ndo kipaumbele, lakini na vitu vingine vidogo vidogo huwa navifanya pia na vikubwa vikubwa mbali na sanaa.
Mkojani, tungependa kufahamu umefanikiwa kupata tuzo ngapi mpaka sasa kwenye sanaa yako? Kitu kingine nje ya sanaa?
Nimefanikiwa kupata tuzo ya mchekeshaji bora 2022 na 23 mwaka jana, tuzo za bodi ya filamu ambazo zimetolewa Arusha. Mimi Mkojani nilifanikiwa kushinda katika kipengele cha best comedian.
Una mpango gani na sanaa yako kwa sasa?
Mpango na sanaa ni kama hivi, tumeanzisha lebo ambayo inaitwa Mkojani Gang. Mkojani Gang ni lebo ambayo tunafanya kazi wasanii wengi. Nipo mimi, Samofi, Mwaruvanda, Kamugisha, Chandimu, yani wako wasanii wengi kama hivyo mnavyoona. Tuna project yetu inaitwa Umbambamba. Kwa lengo ni kufikisha mbali na kuheshimisha tasnia yetu ya comedy ipate heshima na tuweze kujiajiri, tumejiajiri na maisha yaweze kwenda na kusaidia vijana wengi zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi kituo chetu kina watu zaidi ya 20 vijana wenye vipaji kutoka mikoa tofauti tofauti, na tupo nao, tunahakikisha wanafikisha ndoto zao pale ambapo wanaamini. Kwa hiyo hayo ndo alikuwa malengo yangu na ndio malengo yangu kupambana kama hivyo. Kuna vijana wanaimba kina Baruti, Kai Music. Kwa hiyo Mkojani Gang tupo katika plani kama hizo.
Natumaini utaweza kuwa umejifunza mengi au umeweza kuyafahamu mengi kupitia kwa historia hiyo fupi ya Mkojani, ambayo tumeweza kufahamu mambo yake mbalimbali ikiwemo familia, maisha, elimu, tuzo, uigizaji, uimbaji, na hiyo ndio ilikuwa historia yake kwa ufupi. Ilikuwa nami mwanzo mpaka tamati, Banya wa hapa hapa Esta TV.
Bwana, Waswahili wanasema mwenzako akinyolewa zako tia maji, na tunakumbushana kama tunajisahau, usitukane mto kabla hujavuka mamba. Jamani, usitukane mto kabla hujavuka mamba. Tupo ni mfumo tu. Tusivunjike moyo, tupo pamoja, tusubiriane.